Na ndio maana sisi ngozi nyeusi tunafeli kwenye maisha. Tunakurupuka tu kuwaoa wanawake ambao sometimes wala nyota zao hatujazipima. Ukija naye wewe ndani anakutilia mavyura tu. Wewe unajikuta maisha yako watu wamelala, wewe hujasikia vyura wanalia. Umeoa tu vyura ndani wanalia. Kwa nini? Mimi ni mtu wa kunyoosha. Sawa? Tumeacha warembo, tumeacha wazungu. Yeye nani?
Eh?
Tumeacha warembo na wazungu. Who is Poshy Queen? Kwa hiyo Poshy Queen time yake ikifika go.
Mmeacha wazungu, yeye nani?
Tumemwacha Sara.
Eh?
Mama ana hela, baba ana hela. Tulienda hadi Italy. Tukachukua cheni kibao ndio zetu ambazo tuliwavesha uchafuni. Unazikumbuka zile? Babu vipi Brianna? Mtoto mmoja Italian. Au sio bana?
Pisi ya kwenda.
Tukapita hivi. Na Harmonize angeendekeza mapenzi asingefika hapa.
Nifanyaje?
Angeendekeza mapenzi, tusingefika hapa na buku milionea. Yaani kuna vitu vingi sasa ukimfuatilia mwanamke kwa staili hizo unapepea.
Pata washikaji.
Ukitaka kumjua mwanamke aliyekuwa timamu, sawa? Angalia kwanza na saa ngapi?
Muda wa kulala.
Yes. Hii siri natoa hii.
Sikilizeni huko jamani watazamaji.
Ukitaka kumpata mwanamke anayejitambua, cha kwanza angalia kwanza muda wake analala saa ngapi? Sawa? Anaamka saa ngapi? Sawa? Anaenda kazini muda gani? Sawa? Na anarudi muda gani? Sawa? Simu ya kwanza asubuhi lazima ipokelewe ya kumtakia hali. Sima ibebe.
Ya good morning.
Umeelewa? Anavyoenda kazini simu. Akifika kazini, mke wangu umefika salama? Ndiyo mke wangu. Video call, sio simu tu, video call.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimekuja kupiga story hapa na MENEJA Dingano, familia kabisa hiyo ya Konde Gang. Hii ni baada ya mwanamuziki Harmonize na mpenzi wake Poshy Queen kuachana bwana, au sio? Nadhani wengi mmeona Harmonize tayari kabisa amemwunfollow Poshy Queen, lakini pia Poshy Queen amemwunfollow mwanamuziki Harmonize, na kila mtu amefuta picha ambazo walikuwa wote kwenye matukio mbalimbali wakati wapo kwenye mahusiano. Sasa nikaona nije hapa kwa MENEJA Dingano azungumze labda sababu gani ambazo zimepelekea mpaka Harmonize akambwaga Poshy Queen, lakini pia Poshy Queen akakubali kuachika na mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo MENEJA Dingano atazungumza kila kitu kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kuachana kwa mwanamuziki Harmonize na mrembo Poshy Queen. Pisi kali kama ile imeachika. Mzee baba, mambo sio ya kitoto haya.
Mimi ni mtu wa kunyoosha. Sawa? Ama hajaongea chochote. Na ama kila siku akiachana mwanamke ongee kitu huyo. Kwani Harmonize kuachana Kajala kaongea nini?
Harmonize.
Nyinyi mmemtafuta wewe. Mmemuingiza timing. Kaongea, shida ni nini?
Kwa nini Harmonize akiachana na mwanamke huaga haongei?
Mtoto wa kiume ukiachana na mwanamke kama kweli una kolomelo, huwezi kuongea.
Haongei.
Hiyo ni siri ya hapa. Kwani Kajala aliongea mambo mangapi? Wewe ulimuona Harmonize kamjibu? Sara aliongea mambo mangapi? Nyinyi ndio mmekuja hapa, Sara amekuja kuchukua mali zake. Sio ndio nyie? Yuko wapi Sara? Harmonize yuko wapi? Brianna yuko wapi? Kwa hiyo hata huyu Poshy Queen akipigwa chini sawa tu, akiwepo sawa tu. Ila sisi mafans na sisi ambaye wana kamati kuu ya Konde Gang, sisi tunaangalia mziki unaenda wapi. Hatuangalii mahusiano ya Poshy Queen pamoja na Harmonize yanaenda wapi. Nyie sabuni siku, lakini sisi tunahesabu siku kwenye mziki. Mziki wake unafika wapi? Tunamsupport kwa njia ipi? Tunamsupport kwa kitu gani? Kazi yetu tufanye kitu gani? Tukiambiwa fanyeni kitu tufanye nini tunachokifanya sisi? Mahusiano hatutaki kujua. Ana Poshy Queen, ana nani, ana nani, hatutaki kujua. Kwa hiyo wakiachana, wasivyoachana, baridi.
Lakini nani kapata manufaa kwenye haya mahusiano ambayo walikuwa nayo?
Manufaa nini?
Kila mahusiano na manufaa yake.
Kwani wewe na mkeo nani ananufaika? Wewe PTV. Wote mnanufaikana. Yeye hawezi kuishi bila wewe na wewe huwezi kuishi bila yeye. Ndio mahusiano. Lakini mwisho wa siku hayo mahusiano, wewe sio baba sio mama. Nga yanakatika, mmoja aenda kwao. Umeelewa? Lakini tukienda kwenye uzani, kila mmoja anamtegemea mwenzake. Kuna mapenzi Ya biashara.
Kumbe kuna mapenzi ya biashara.
Alafu na mapenzi ya kweli. Alafu na mapenzi sawa bana ya kusaidiana kazi. Sawa. Alafu na mapenzi ambayo tunazungumzia harusi, bibi na mke. Sawa. Sasa mimi nitashangaa vipi Harmonize akaachana Poshy Queen? Kwani amemuoa? Tumeacha warembo, tumeacha wazungu. Yeye nani?
Eh?
Tumeacha warembo na wazungu. Who is Poshy Queen? Kwa hiyo Poshy Queen time yake ikifika go.
Mmeacha wazungu, yeye nani?
Tumemwacha Sara.
Eh?
Mama ana hela, baba ana hela. Tulienda hadi Italy. Tukachukua cheni kibao ndio zetu ambazo tuliwavesha uchafuni. Unazikumbuka zile? Babu vipi Brianna? Mtoto mmoja Italian. Au sio bana?
Pisi ya kwenda.
Tukapita hivi. Sisi hatuangalii mahusiano, sisi tunaangalia kazi. Harmonize anaangalia kazi. Ukiwa naye fresh. Yani Harmonize anaangalia kazi. Ukiwa naye fresh. Usivyokuwa naye vyema. Wewe unaweza? Na Harmonize angeendekeza mapenzi asingefika hapa.
Nifanyaje?
Angeendekeza mapenzi, tusingefika hapa na buku milionea.
Kuna watu wanaendekeza mapenzi.
Sio wanapotea kwenye game.
Wa mapenzi tu.
Wao wanawaza ile amejisema Baba Levo kuzaga mwana. Tumesha siku kwenye muziki hamna kitu.
Kwani mapenzi yanafelisha
Mapenzi yanafelisha maisha, sio muziki tu.
ati?
Ukiona mtoto wa kiume ametoboa, ujue nyuma kuna mtoto wa kike ambaye anajitambua.
Ati?
Ukiona mafanikio ya mtoto wa kiume yako hot, ujue nyuma kuna chuma ambacho yuko akiangalia mapenzi, akiangalia kudanganywa, wala umdanganyi kwa chochote. Yeye yuko tayari kupambana na mume wake kwa sababu ya maisha baadaye. 100%, 80% tunafeli kwenye maisha kwa sababu ya watoto wa kike. Iko wazi, hata wanasayansi washatuambia hiyo. 20% waliotoboa. Hii 20 nayo iliyobakia hii, kama wametoboa, nyuma kuna mwanamke. Na kama huyo mwanamke hayupo, basi kuna wanawake au kuna kidume nyuma au kuna wanawake nyuma ambao wana nyota zao ndo huyu anazitumia. Unaijua swala hilo? Na ndio maana sisi ngozi nyeusi tunafeli kwenye maisha. Tunakurupuka tu kuwaoa wanawake ambao sometimes wala nyota zao hatujazipima. Ukija naye wewe ndani anakutilia mavyula tu. Wewe unajikuta maisha yako watu wamelala, wewe hujasikia vyura unalia. Umeoa tu vyura ndani unalia. Kwa nini? Mara sasa zinafushika.
Kwa hiyo kumbe wengi wanafeli kwa sababu wanaoa kwa kukurupuka.
Of course unajua wengine wanaoa kwa tamaa ya mwili, wengine wanaoa kwa mihemko ya hisia.
Mko.
Yes. Mimi siwezi kukutana na mwanamke tu hapa eti miezi miwili mitatu naoa. Mimi sio kichaa. Mimi sijafundishwa hivyo nyumbani.
Labda wewe ukiingia kwenye mahusiano na mwanamke unamchunguza kwa muda gani?
Mimi nikiingia kwenye mahusiano naweza nikatumia muda mchache kumchunguza, lakini nipate muda wa kumchunguza. Kwa sababu unaweza kutumia muda mwingi kumchunguza, kumbe unavyomchunguza sivyo ndivyo anavyovifanya. Sawa? Unajua hamna kitu kibaya kumchunguza mwanamke kama uenda kwa washikaji. Bana yuko vipi yule? Wewe kwa akili yako mshikaji atakwambia yuko poa. Wakati yeye mwenyewe anamshobokea mwaka wa pili hajampata. Yaani kuna vitu vingi sasa ukimfuatilia mwanamke kwa staili hizo unapepea.
Pata washikaji.
Ukitaka kumjua mwanamke aliyekuwa timamu, sawa? Angalia kwanza na saa ngapi?
Muda wa kulala.
Yes. Hii siri natoa hii.
Sikilizeni huko jamani watazamaji.
Ukitaka kumpata mwanamke anayejitambua, cha kwanza angalia kwanza muda wake analala saa ngapi? Sawa? Anaamka saa ngapi? Sawa? Anaenda kazini muda gani? Sawa? Na anarudi muda gani? Sawa? Simu ya kwanza asubuhi lazima ipokelewe ya kumtakia hali. Sima ibebe?
Ya good morning.
Umeelewa? Anavyoenda kazini simu. Akifika kazini, mke wangu umefika salama? Ndiyo mke wangu. Video call, sio simu tu, video call. Sawa?
Kwamba onyeshe mazingira ya ofisi.
Naam. Unahakikisha chakula cha mchana anakula kizuri na unamwambia mke wangu nimekutumia hapo hela ya kula, naomba nikupigie video call niangalie msoso unaokula. Sio unatuma 10,000 ya chips kuku mwenzako anakula ugali na maharage. Watoto wa kike akilio nayo. Wewe unaifahamu swala hilo? Muda wa kutoka lazima ujue mke wangu anatoka kazini saa ngapi. Na lazima ujue time anatoka kutoka kazini mpaka kufika nyumbani ni saa ngapi.
Anatumia dakika ngapi?
Kifeli hapo timeisha hiyo. Ukifeli kwenye hizo kategori hizo imekula kwako.
Yaani hujui
Huwezi kuwa na mwanamke, huwezi kuwa na mwanamke wewe simu moja tu kuanzia asubuhi mpaka saa 4. Wewe wenzako washapita hapa muda. Maana kuna wajinga hao wanajua kuhendo, wanapiga simu asubuhi, wanapiga simu saa 4, wanapiga simu saa 7, wanapiga simu anytime simu tu.
Wauni hao wazaa kudandia mbele,
Bado muda huo ushatumiwa la wiki. Unapeluzi tu kazini kama kazi hamna. Na nauli juu umetumiwa. Ili wewe uaminishwe kwamba kweli time ya kurudi nyumbani kwa mapema. Kumbe wenzako wanamwaisha wao, sio wewe. Kwa hiyo hii kitu lazima tuwe nao makini. Lakini mwanamke unampigia simu asubuhi, ah baby niko kazini asubuhi sikupokea simu kwa sababu nilikuwa nimechelewa kazini. Hujua hamna kitu. Simu ya baby anayelipa kodi, yeye ndo kila kitu. Unaanzaje kumwambia umefika kazini simu ya asubuhi hujapokea? Unajua simu ya asubuhi ina madhara gani wewe? Unajua umelala wapi? Sababu kuna wanaume wengine hawajui kuchunguza. Hawajui kwenda kumpeleza mwanamke sijui hebu nimempangia. Ah no, wengine hawana mambo hayo. Yeye akishaamini yeye ameshakupangia na amini uaminifu wako. Sawa. Mchana chakula cha mchana hujamtumia. Basi ujue kuna wandewa wamepeleka chakula cha mchana na gari. Sawa, tena chakula kenyewe biriani na minyama nyama ile.
Sio kupanda daladala ya.
Au mwamba tu anajizima data aenda kwa Shilolo Food.
Kuna wahuni wanajua kuhudumia.
Mzee baba, kuwa makini. Ndio maana tengeneza mazingira ya mtu wako ya kupata kipato. Aidha kama mtu wako uliyemuoa basi unaamini kabisa mke wangu huyu yuko nyumbani, kazi yake ni kukaa nyumbani na kulea familia. Usimletee mfanyakazi. Wafanyakazi wanawahangaisha sana wake zetu. Umeelewa? Sababu ukimleta mfanyakazi mke wako asifanye kazi. Haendi kwa Asmani. Mpe yeye apike kama ataenda kwa Juma. Aje mume wangu anarudi hapa nikichelewa kupika hapa nauza ulikuwa wapi? Mimi sina mfanyakazi na sihitaji mfanyakazi. Sasa mimi nimemuoa kazi yake nini yule? Au ni naye kazi yake nini? Pika msosi. Fua nguo. Huwezi pita hivi. Wako kibao mtaani huko. Wana njaa tu. Ukimleta hapa anasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mbariki huyu kijana, mavumba hayo. Lakini kuna mpuuzi ukikaa naye hata alhamdulillah ya kusomei. Umeelewa? Wala ukitoka asubuhi nyumbani akusomei dua. Huyo sio mwanamke. Mwanamke uliyemuoa, mwanamke sahihi, ukitoka lazima akuombee dua.
Pige dua kwanza.
Huwezi kutoka bila kushikana mikono na kupigia dua. Sometimes anakumwaga maji kabisa hivyo, wah, kama Waturuki hivyo.
Nenda baba
Nenda baba. Maji yale meupe yale, yani nyota yako ing'ae. Usikutane na kiza kiza. Ukifika kazini anakuombea dua. Ukiondoka kazini anakuombea dua. Mimi napata hizo dua.
kwa mkeo.
Naogeshwa kwenye beseni. Wewe ushawahi kuogeshwa kwenye beseni wewe?
Unaogeshwa kwenye beseni?
Asa mimi nyumba nilichukua kila kitu ndani. Unione nimetoka nje wala wapi? Napelekwa bafuni, libomba mvua ile. Naogeshwa, nasuguliwa. Sasa huku nyuma, wewe huku nyuma unaweza kujishika kujisugua wewe. Wewe unaweza kujisugua kwenye uti wa mgongo?
Hapana.
Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu katuletea hawa, afanya usafi wa nyumba. Anasugua huko.
Harmonize na yeye alikuwa anaoshwa kwenye beseni?
Nani?
Harmonize.
Sijajua ni mtu wa wapi. Kama mtu wa TA basi Harmonize kashakuwa kwenye pipa. Anaogeshwa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.